Serikali ya Indonesia imesema inatarajia kufanya uwekezaji kwenye zao la mkonge katika tafiti na teknolojia bora ambayo itaongeza uzalishaji wenye tija. Hatua hiyo imetokana na uhusiano baina ya nchi hizo mbili katika nyanja mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukuza uchumi. Taarifa zaidi na Betha Mwambela.
Ziara ya balozi wa Indonesia nchini Tanzania Profesa Ratlan Pardede mkoani Tanga inazidi kulifungua zao la mkonge ambalo ni miongoni mwa mazao saba ya kimkakati hapa nchini. Ujio wa balozi huyu unatokana na jitihada za serikali katika kufufua upya zao la mkonge.
I'm very happy to see the result of the sisal have already increased the productivity and also the capacity. So Indonesia has provided expert also to cooperate with TARI in order to increase also the capacity of sisal. Indonesia has a high demand for sisal.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa kilimo TARI Mlingano Dr. Catherine Senkoro, yeye amesema ujio wa wawekezaji hao utasaidia kubadilishana uzoefu wa utafiti na teknolojia ili kuzalisha mbegu bora.
Kipekee niseme serikali ya Tanzania hiki ndicho kilichofanya na mpaka wawekezaji wanakuja wanaona kupitia Mheshimiwa Balozi. Wamekuja wanaona kumbe inawezekana. Kwa hiyo tunaishukuru pia serikali kwa ajili ya hiki kilichofanyika kwamba sasa kumbe serikali yenyewe inajibidisha, inaonyesha ile nguvu ambayo inayo kwamba tunaweza sasa kuwekeza katika hili zao ambalo tunaamini litawakwamua Watanzania.
Mwenyeji wa ugeni huo alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga Martine Shigela, ambaye ameonyesha utayari wa mkoa huo katika kushirikiana na Indonesia kuwekeza kwenye fursa zilizopo.
Na Tanga ni miongoni mwa maeneo ambayo miundombinu yake sasa imekuwa mizuri, bandari imechimbwa, meli kubwa zinaweza kutia nanga, barabara ya Tanga Pangani inafunguliwa. Kwa hiyo ameona ni fursa kubwa ya kuja kuwekeza katika shughuli za uwekezaji katika mkoa wetu. Lakini la pili, ameona jitihada za wananchi wa mkoa wa Tanga na hasa kwenye sekta ya kilimo. Kilimo cha mkonge, wananchi wanazalisha sana mkonge kwa wingi. Kilimo cha viungo, wananchi wa Tanga wanazalisha viungo kwa wingi. Kilimo cha mboga mboga, wananchi wa Tanga wanazalisha mboga mboga kwa wingi. Kilimo cha matunda, wananchi wa Tanga wanazalisha matunda kwa wingi. Lakini pia ameona kwamba kuna fursa ya bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda kuja katika bandari yetu ya Tanga. Kwa hiyo zote hizi ni fursa ambazo nchi ya Indonesia wana interest kuwekeza katika mkoa wetu.
Azma ya serikali mpaka itakapofika mwaka 2025 ni kuzalisha tani 120,000 za mkonge na kuzisafirisha nje ya nchi. Tofauti na ilivyo sasa ni tani 36,000 pekee ndizo zinazozalishwa na kusafirishwa nje ya nchi. Betha Mwambela, TBC, Muheza, Tanga.